Kwa jina naitwa Mr. Ludovick Utouh. Kwa sasa hivi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wajibu Institute of Public Accountability ambayo ni taasisi ya isiyokuwa ya kiserikali. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kipindi cha miaka 8 mpaka mwaka 2014 nilipostaafu. Mwaka 2015 nikaanzisha taasisi ya Wajibu. Yeah. Niseme tu kwamba tumekutana hapa kwa siku ya leo na kesho ni mkusanyiko wa mwaka ambao ni mkusanyiko wa kisheria kufuatana na sheria ya NGOs, ambapo tumekutana tunazungumza. Ni mkutano wa pili. Wa kwanza ulikuwa mwaka jana ambapo ulibahatika kufunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mkutano huu wa pili ambao umeanza leo utafunguliwa kesho na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa. Na tunazungumzia kusema kweli mambo yanayohusiana na uendeshaji wa hizi taasisi na umuhimu wake katika maendeleo ya nchi. Na kama leo hivi tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa uendeshaji wa taasisi zetu kiuwazi na kwa uwajibikaji. Na tumeona kwamba uwazi ni msingi muhimu sana wa uwajibikaji, na uwajibikaji ni msingi muhimu sana wa utawala bora. Kwa hiyo ili taasisi hizi zilizo za kiserikali ziweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kukubalika na kuheshimika kijamii, zinatakiwa kusema kweli zenyewe kama taasisi zionyeshe kwa vitendo hii dhana ya uwajibikaji. Hiyo ndio ambacho kitu tumezungumzia sana leo. Na ni uwajibikaji wa nini? Uwajibikaji kwa malengo tuliojiwekea sisi wenyewe kama taasisi. Kila taasisi na malengo yake. Katika kuwajibika na kufanikisha malengo yale, then wale tunao wahudumia jamii, si ndio? Ndio watafaidika na uwepo wetu. Lakini vile vile ni kuwajibika kwa kuwa watii wa sheria na kanuni za nchi zilizopo. Hatuwezi tukaendesha majambo bila kuwa watiifu wa sheria na nani. Lakini vile vile tuwajibike kwenye swala la ulipaji wa kodi. Ndio tulikuwa tunazungumzia ndani huko kwamba kuna umuhimu wa sisi kuwajibika ulipaji wa kodi. Na yote haya ni mambo ambayo kwenye mkutano wa mwaka jana nayo yalizungumzwa. Kwa hiyo kusema kweli ilikuwa ni mwendelezo na kupata mrejesho. Kesho tutapata mrejesho ya maazimio ya ule mkutano wa kwanza ambapo ulifunguliwa na Mheshimiwa Rais, ili tuone tunaendeleaje na yaliyoamuliwa. Niseme tu kwamba kusema kweli mama tunamshukuru sana kabisa kwamba kwanza ili baraza na bodi ambazo ni vyombo vya kuratibu haya mashirika yasiyo ya kiserikali, ukweli yalikuwa yamedorora sana. Lakini tunaona sasa hivi na Kongo imefumuliwa na inatenda kazi zake zile za kuratibu mashirika haya yasiyo ya kiserikali. Na vile vile juzi tumeona amemteua Mheshimiwa Mwamtu Mahiza kwa mwenyekiti wa baraza la usimamizi wa hizi taasisi. Mama ambaye tumekuwa naye tangu jana, tuko naye leo, tuko naye kesho. Mama ambaye kusema kweli alivyozungumza leo kwenye kikao ameleta matumaini makubwa sana ya kwamba ule mahusiano ya hizi mashirika yasiyo ya kiserikali na serikali kuanzia sasa yataboreshwa sana, na kule Wasiwasi uliokuwepo wa kutokuaminiana ninaamini kwamba utafutika. Yeah. Kwanza niseme tu kwamba ukiwa ni NGO kujiunga na NaCONGO sio hiari. Ukweli sio hiari, ni lazima. Kwa hiyo zile NGOs ambazo bado walikuwa na fikra zile za zamani, tunaomba wafute na waje wajiunge na NaCONGO ili kwa pamoja tusukume gurudumu la maendeleo ya nchi. Ni kweli kwamba kumekuwa na mapungufu ya pesa kutoka kwa wafadhili, na hii inafahamika. Kwanza ililetelezwa na ugonjwa wa COVID uviko 19, na baadaye hii vita ya Ukraine na Russia nayo ikachangia katika nchi zilizokuwa zinatoa kuona kwamba matumizi kule kwao majumbani yameongezeka. Hivyo kwamba unasema Waingereza wanasema charity always begins at home. Kwa hiyo kwa spirit ile therefore ni ukweli kwamba kumekuwa na upungufu, lakini upungufu hata serikali umeliona. Ndio sababu hata katika mazungumzo ambaye alizungumza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan mwaka jana, alizungumzia umuhimu wa taasisi hizi zilizo za serikali kuanza kutafuta mikakati ya kuweza kutafuta aina nyingine za tofauti za kupata hela za kujiendeshea. Kama leo kwenye kikao cha leo kumekuwa na mazungumzo ya kwamba tuliokuwa huko ndani kuna watu wanasema wanafikiria sasa ni muda mwafaka kwa serikali kuanza kufikiria kuyafund, kuchangia katika uendeshaji wa hizi taasisi. Na ni kwa sababu hizi kazi zinazofanya hizi taasisi zina complement juhudi za serikali katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo kuna watu kabisa fikra zao wanafikiria kwamba ni haki na halali serikali kuanza kutafakari uwezekano wa kuanza kutoa pesa kwa ajili ya kuendesha shughuli za hizi taasisi zisizo za serikali. Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba hizi taasisi zisizo za serikali ziko kufanya kazi sambamba na serikali katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Hivyo tuzione hizi taasisi kama ni zao na ziko pale kuwaletea maendeleo na si vinginevyo. Asanteni.